Mtazamaji wa Mbeya City FC TV, mwanahabari wako Sham Janja, nipo katika dimba hapa katika shule ya sekondari ya Iyunga na nimekuja kuona mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Lipuli FC. Mchezo wa mwisho ulimalizika na tulipoteza dhidi ya Tanzania Prisons kwa sababu mbalimbali za kimchezo, lakini Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele tugange yajayo, na hivyo kikosi kimeendelea na mazoezi mara tu baada ya mchezo ule siku ya Jumapili, kuanzia Jumatatu mpaka leo Alhamisi, na kesho Ijumaa tunataraji kucheza na Lipuli FC kutoka Iringa. Kwa hiyo haya ni sehemu ya mazoezi tu ya mwisho. Mwalimu Ramadhani yupo hapa pamoja na squad yake nzima. Namuona Mwalimu Josia, kocha msaidizi wa muda, Dr. Serafin Mushi ambaye pia baadaye nitazungumza naye kuzungumzia tu utimamu wa afya, fitness ya wachezaji kuelekea mchezo huo wa kesho. Lakini Malima, Namuona Ramadhani Malima hapa, haba niongee naye kidogo machache. Alikuwa beki katika mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons. Mambo vipi Malima? Tulipoteza mchezo wa mwisho dhidi ya Tanzania Prison. Labda unawaambiaje mashabiki?
Cha msingi mimi nachowaambia kwamba wasichoke kutupa support kutokana na mchezo unaokuja, sisi wenyewe tunauhitaji kutokana na matokeo mabovu mpaka sasa hivi.
Ndio? Ndio. Naam, na sasa baada ya kupoteza mchezo ule maandalizi yameendaje kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Lipuli?
Maandalizi yako vizuri na hata ukiangalia vijana wako vizuri, kila mtu ana morali. Kesho je kwa wingi kwa sababu ndo sisi tunachukulia kama ndo tunaanza ligi kesho.
Na unawaambia nini sasa mashabiki wa Mbeya City FC ambao labda wamepoteza imani na kikosi chako?
Cha msingi kwanza tusamee sisi waajili wao, tusamee.
Ndio.
Tunajipanga kuwafurahisha, ila tusamee kwa yote yaliyotokea.
Nashukuru.
Asante.
Naam, ni Ramadhani Malima huyu beki wa klabu ya Mbeya City FC ambaye pia alicheza mchezo wa mwisho. Kama ambavyo umesikia ahadi yake kwamba kesho ndo anaanza ligi. Maanake ni kwamba kesho anataraji kucheza soka la maana, kabumbu lenye motisha na magoli ya kutosha ili kujiweka sawa katika mchezo wetu ujao dhidi ya Lipuli, lakini pia kujipanga katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Endelea kufuatilia matangazo haya hapa hapa katika mbeyacityfc.com, lakini pia unaweza kupitia website yetu www.mbeyacityfc.com na ukaweza kujionea bidhaa mbalimbali za klabu, taarifa katika mfumo wa video, mfumo wa maandishi na mfumo wa picha. Na kama una swali lolote lile unaweza ukaandika pale na ukapata majibu. Labda unataka kuuliza swali vipi kuhusu Hassan Mwasapili, amecheza mechi ngapi, amefunga magoli mangapi na habari kama hizo. Lakini pia tuna online shopping ambayo unaweza kununua jezi uipendayo. Jezi zote za klabu za msimu zinapatikana pale, ni rahisi na unaweza kutumia popote ulipo nchini na ndani ya nchi. Mimi ni Sham Janja, afisa habari wa klabu ya Mbeya City FC. Nimepata nafasi pia ya kuzungumza na daktari wa timu Dr. Serafin Mushi. Mambo vipi Mushi?
Salama tu.
Mambo yanasemaje?
Safi kabisa.
Pole na mchezo wa mwisho dhidi ya Tanzania Prisons.
Tunashukuru sana matokeo.
Naam, kesho tuna mchezo dhidi ya Lipuli. Ni mara yetu ya kwanza kukutana. Vipi hali ya kikosi kwa maana ya utimamu wa afya, una majeruhi yoyote labda?
Kwa sasa hivi hamna majeruhi yote na wachezaji wote wako salama.
Ndio.
Ya, hamna tatizo lolote sasa hivi kwa wachezaji wote, wako safi.
Na ukitazama labda kikosi chako tofauti na mlivyojiandaa katika mechi ya mwisho dhidi ya Tanzania Prison, vipi maandalizi saa hizi kuelekea mchezo huu?
Kwa kweli mwalimu kajitahidi hadi sasa hivi maandalizi yanaendelea na sasa hivi tuko kwenye recovery nzuri, maandalizi yanaenda vizuri sana. Tunatumaini ushindi kesho.
Na labda nikupe nafasi pia kuambia mashabiki na wapenzi wa Mbeya City FC watarajie nini katika mchezo wa kesho?
Watarajie tofauti ya michezo yote iliyopita ya nyuma, tujue tunatoka na ushindi pale.
Naam, huyo alikuwa ni Dr. Apolinary, Dr. Serafin Mushi akielezea hali ya afya na amesema hakuna majeruhi yoyote katika kikosi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mchezo wa kesho utakuwa mchezo mzuri dhidi ya Lipuli na Tutapata matokeo na kuongeza point katika ligi kuu ya soka Tanzania bara.